Ayuha alhadhirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nirudie kukumbusha wale walio pembezoni wa eneo la shughuli zetu, wanatakiwa watoke waje kukaa katika eneo hili la shughuli. Walillahi alhamdu, tunaianza shughuli yetu. Sehemu ya kwanza kutakuwa na maonyesho ya vijana wa hapa makao makuu na baadhi ya wanafunzi kutoka matawini sehemu mbalimbali. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini ndani yake kutakuwa na kaswida zile viburudisho ili watu wasije wakachoka. Sehemu ya pili kutakuwa na samai. Baada ya samai kutakuwa na khutba mbalimbali kama Sheikh kama unavyoona, kwa wale watakaoikhtariwa. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaofanya biashara, wale wanaopiga picha kule wanatushughulisha na hao wanaoshughulisha watu wasikae katika uwanja wa hadhara. Habari ya kupiga picha wakati wa shughuli tuachane nazo, muda tunao mwingi sana ambao uko nje.
الفاتحة بنية تيسير كل عسير واللطف مجرد مقادير بهذه نية الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الفضل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. سهل أمورنا ما راحة قلوبنا أبداننا والعافية والسلامة إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا
العظيم. Nenda pale kwa wazee ukawape mkono, wakutakie, wakuombee kwa Mwenyezi Mungu, wakutakia baraka, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Hivi sasa namuita msoma khutba ambaye si mwingine ni Yusufu Khatibu Kilobwa kutoka kule Tanga Kilindi Mafisa, kwa Ustaz Suleiman Kipeta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadarat as-sadati al-kiram was-sayyidat, hadarat jami'il hadirin, uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadhara mabwana watukufu na mabibi, hadhara nyote mliohudhuria, ninakuamkieni kwa maamkizi mema ya Uislamu ya umilele. Amani ishuke juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin al-mab'us mu'alliman wa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi dhawil ma'rifati wal yaqin, amma ba'd. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana viumbe, na rehema na amani zishuke juu ya Bwana wetu Muhammad, mtukufu wa manabii na mitume mursal, aliyepelekwa hali ya kuwa ni mwalimu na hali ya kuwa ni rehema kwa walimwengu wote, Na zishuke juu ya hali zake na masahaba zake wenye ujuzi na yaqini. Ama baada ya haya, faya ayuha sadatul kiramu wassayidat, fabinniyabatin an furu'i mahadi nuri sunnati lislami waqaftu amamakum liulqiya ilaykum kalimata ash-shukri wat-tarhib bilhudhuri ma'ana fi hadhihi al-haflati as-samiyati al-mubarak allati tuqamu kulla 'amin 'inda istikmali sanati ad-darasi. Enyi mabwana tukufu na mabibi, kwa niaba ya matawi ya Mahadi Nuri Sunnatil Islami nimesimama mbele zenu ili kulitoa kwenu tamko la shukurani na makaribisho kwa kuhudhuria pamoja nasi katika hafla hii tukufu yenye kubarikiwa ambayo husimamishwa kila mwaka wakati wa kukamilika mwaka wa masomo. Faaqul marhaban bikum wa ahla ayuha sadatul kiram wassayidat fi hadhihi alhaflati as-samiyati almubarak ma'a jazili shukri minna bilhudhur fajazakumullahu ta'ala anna khayra aljazai. Wa akhiran narju minkum an tatafaddalu bilistima'i ila durusi allati yulqiha ilaykum ba'du at-turab min furu'i hadhihi almadrasa min al-awwal ila al-akhir hadha. Basi nasema karibuni, karibuni sana enyi mabwana tukufu na mabibi katika hafla hii tukufu yenye kubarikiwa, pamoja na wingi wa shukurani kutoka kwetu kwa kuhudhuria. Basi na akulipeni Mwenyezi Mungu kutokana na sisi bora ya malipo. Na mwisho tunataraji kutoka kwenu kwa kuhudhuria kwa ajili ya kusikiliza masomo ambayo watayatoa kwenu baadhi ya wanafunzi wa matawi ya madrasa hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yafahamu ni vyema haya. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Mwita kwenu msafisha njia, tukua safisha njia vijana wenzie. Sharifu Sudi kutoka kwa Ustaz Sudi kule Andeni Kwediamba, huyo msafisha njia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adibu auladakum, wafundisheni watoto wenu, hubban nabiikum, kumpenda mtume wenu, wala salamu afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Huyo sasa hivi sasa namuita kwenu Hujjat Khamis pamoja na Abu Daudi huyu kutoka kwa Ustaz Hussein Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asual, swali. Ya akhi, ewe ndugu yangu, aina yakifu man yusalli ala aljanazati, wapi anasimama mwenye kumswalia maiti?
Aljawab, jawabu ni kwamba kala alfikihu, imesema fikihi, wayakiful musalli nadeban, na atasimama mwenye kumswalia maiti kwa njia ya usuna, min imami wa munfaridi, miongoni mwa imamu na mwenye kuswali pweke, inda rasi dhakari au iswaghiri, Cha mwanamume au mtoto mdogo, wa ajuziha, na mbele ya kiuno chake, ail khuntha, maana mwanamke, wa mithluhal khuntha, na mfano wake ni khuntha. Intaha, yamekoma maneno. Mughni al-Muhtaj, isome Mughni al-Muhtaj. Hadha, yafahamu ni vyema haya na mkayatumie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam. Shukuru Abbasi pamoja na Faisal Salum. Hawa kutoka kwa Ustaz Lububu. Hawapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ewe ndugu yangu, ma hukumu mala asbaha muaida, ni ipi hukumu ya mtu ambaye amepambaukiwa aliyakuwa ni mwenye kulaidi? Thumma safara ila balatil waida, kisha akasafiri kwenda mji wa mbali. Wa ahluha siyamun, na hali ya kuwa watu wa mji huo ni wenye kufunga.
Aljawab, jawabu ni kwamba hukumu yake annahu yumsiku baqiyata yao, kwamba yeye atajizuia baki ya mchana. Qala alfiqhu, imesema fiqh, wala asahi, na tuendapo juu ya watu uliokuwa sahihi. Man asba muaidan, mwenye kupambaukiwa aliyakuwa ni mwenye kulaidi. Fatharat safinatahu mathalan, likaenda jahazi lake mfano, ila baldatin baida, kwenye mji wa mbali. Ahluha siyamun, hali ya kuwa watu wa mji huo funga. Fal asahu, basi watu uliokuwa sahihi, annahu yumsiku baqiyata yao, kwamba yeye atajizuia baki ya mchana kwa wajibu. Inta, yamekoma maneno. Mughni al-Muhtaj, isome Mughni al-Muhtaj. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum wal afa minkum.
Wa alaikum salam. Hussein Saleh kutoka kule basi haya cha Simba kwa Ustaz Sangali. Ajiandae Suleiman Mapunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ewe ndugu yangu, hal taswihu, je inaswihi alhutbatu, kusoma hutba, ala khairil mimbari, juu ya sehemu isiyokuwa ya mimbar. Aljawab, jawabu ni kwamba naam, ndiyo, taswihu, hutba inaswihi, walakin tusannu, lakini inasuniwa, ala almimbar, juu ya mimbar, ala mustafiin, juu ya sehemu iliyonyanyuka. Qala alulamai, wamesema wanazuoni, watusannu lkhutbatu, na inasuniwa hutba, ala mimbar, juu ya mimbar, au ala maudhi'i murtafi'in, au juu ya sehemu iliyonyanyuka. Lihannahu, hakika sehemu hiyo, abelau fil ilami, inafikisha zaidi ujumbe. Intaha, yamekoma maneno. Mughnil Muhtaj, isome Mughnil Muhtaj. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mapunga kutoka Mtwara Libobe kwa Ustazi Salum Jais. Changamka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoa. Qadal halimu, amekurubia mpole, haiyakuna nabia, kuwa nabii. Lawahul Atibu, amepokea hadithi Khatibu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdallah Muhammad ajiandae. Hivi sasa muita kwenu Rajabu Suleiman kutoka Ustazi Gahu kule Tanga Kilindi Gombero.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma hukmu man, ni ipi hukumu ya mtu ambaye wajada thauba, amepata nguo ambayo yasul sawataihi fi salati, inayostiri tupu zake mbili katika swala? Aljawab, jawabu ni kwamba qala fi Mughni al-Muhtaj, amesema katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj, fa in wajada kafiya sawataihi, na akipata nguo yenye kutosha tupu zake mbili, taayana lahuma, italazimu kustiri tupu mbili hizo. Intaha, yamekoma maneno. Hadha, salamu alaikum wa raafa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa zana zile wajiandae kwa ajili ya kiburudisho. Hivi sasa namuita kwenu Abdallah Muhammad Hassan, Abdallah Muhammad kutoka Manyara Sunya Mnadani kwa Ustazi Hassan Omar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jaa sualu yaqulu, limekuja swali linasema, mal hukmu, ni ipi hukmu? Lau mata shahidu wa huwa junubun, lau amekufa shahidi na hali ya kuwa yuna janaba. Aljawab, jawabu ni kwamba la yughsalu, haoshwi, bal tuzalu najasatuhu, bali itaondoshwa najisi yake. Qala alfuqahau, wamesema wanavyuoni wa fiqhi, wala wistushhida junubun, na lau limeshuhudiwa janaba, au nahauhu, au mfano wake, kahaidhi, kama vile hedhi. Fal aswahu, kauli sahihi, annahu la yughsalu, hakika yeye haoshwi, ka khairihi, kama mtu mwingine. Wal aswahu, na kauli sahihi, annahu aishahida, hakika yeye maana shahidi, tuzalu hatman, itaondoshwa kwa njia ya usunna, najasatuhu, najisi yake, bighasiliha, kwa kuiosha kwake, ghaira damil mutaallaki bishahada, isipokuwa damu yenye kufungamana na ule ushahidi. Inta Mughni al-Muhtaj, yamekoma maneno ya Mughni al-Muhtaj. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Amuri Muhammad pamoja na Abubakari Jabir kutoka Ustazi Hassan Pakachabovu. Hassan Nasoro maarufu Pakachabovu, Dar es Salaam Senzele.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ndugu yangu, hal yajuzu safaru, je, inajuzu kusafiri liman talzamu jumaa, kwa yule ambaye tamlazimu yeye Ijumaa, baada zawali, baada ya kuondoka jua?
Aljawab, jawabu ni kwamba la, hapana, la yajuzu Allahu dhalika, halijuzu kwake yeye hilo, illa isipokuwa in amkanatul jumaa, ikimwezekania yeye Jumaa, Fi twalekee, katika njia yake. Kala shari, inasema sheria, wala yaharumu, na wala si haramu, alama juu ya yule ambaye
Assalamu alaykum.
lazimatu aljumaa, inamlazimu yeye Ijumaa, asafaru, kusafiri, baada zawali, baada ya kupondoka jua, illa isipokuwa in tumkinu aljumaa, isipomwezekania yeye Ijumaa, fi makusudi, katika makusudio yake, au twalekee, au katika njia yake. Intaha, yamekoma maneno. Mughnil Muhtaji, isomeni Mughnil Muhtaji. Wa ila huna.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hao nitakaoita hivi sasa tutapata kiburudisho. Ismaili Musa pamoja na Saidi Hussein kutoka kwa Ustaz Habibu Omar kule Tanga Kilindi, Kolanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aswali, nimekuja swali ninasema, ya akhi, ewe ndugu yangu, hali yuhassaru junubu wal haidh huslaini, je, ukoshwa maiti yenye janaba na ya mwenye hedhi majosho mawili?
Aljawab, jawabu ni kwamba la, hapana, bali yuhasalani khuslan wahida, bali watakoshwa josho moja. Kala ulamaina, wamesema wanazuoni wetu, wa idha mata, pindi watakapokufa, khusilan, watakoshwa, khuslan wahida fakat, josho moja tu. Lianna alkhusla alladhi, kwa kwamba josho ambalo kana alaihima, lilikuwa juu yao, inkatwa bilmauti, limekatika kwa kufa. Intaha, yamekoma maneno. Mughni almuhtaj, kisomeni Mughni almuhtaj. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Kuna mwita kwenu Ahmadi Mustafa pamoja na Ahmad Salum kutoka kwa Ustaz Zahra kule Dar es Salaam Bunju A Chalinze.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ewe ndugu yangu, mal hukumu mawajadal ahbata, ni ipi hukumu ya mwenye kupata gharama za kuoa? Wa bihi illatun, na pana kwake yeye tatizo, kamaradhin daime, kama maradhi ya kudumu.
Aljawabu, jawabu ni kwamba kuriha lahu nikahu, ni makuruhu kwake ndoa. Qala sharu, imesema sheria, fa in wajada al-ahbata lakin bihi illa, atakapopata alama za kuoa lakini pana kwake tatizo, kaharamin wa huwa kibaru sinni, kama uzee nao ni ukubwa rika, au maradhin daimi, au maradhi ya kudumu, au taaninin daimi, au ukosefu wa nguvu za kiume wenye kudumu. Kuriha lahu nikahu, ni makuruhu kwake ndoa. Intaha, yamekoma maneno. Mughni al-Muhtaj, kisome kitabu Mughni al-Muhtaj. Hadha, yafahamu ni vema.
Yafahamu ni vyema haya.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupata kiburudisho. Kasida nasema Mahadu Nuri ya shamiri yazidi kutuvutia.
Imedhihiri uturi, kila apitaye hunukia. Hii imetungwa na kijana Waziri huyo Ibn Maulid, imetiwa sauti na Shaban Khamis, itaongozwa na Mahmud Majid.
Imedhihiri uturi, kila apitaye hunukia. Imedhihiri uturi, kila apitaye hunukia.
Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia. Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia. Imedhihiri uturi, kila pita hunukia. Imedhihiri uturi, kila pita hunukia.
Ni chuo kilo mahiri nchini kwetu Tanzania, ni chuo kilo mahiri nchini kwetu Tanzania, kinafundisha maadili yalo mema na sawia, kinafundisha maadili yalo mema na sawia. Allah
Hadi nuri ya shahiri kutuvutia.
Allah
Ya shahiri yazidi kutuvutia.
Allah, walimu wake wazuri, wafunzi waliobobea, walimu wake wazuri, wafunzi waliobobea, pia wenye ujasiri wa dini kuipambania, pia wenye ujasiri wa dini kuipambania. Allah
Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia. Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia.
Allah, ewe uliyetia nia elimu kujichotea, ewe uliyetia nia elimu kujichotea, njoo Maahad Nuri kwa mudiri Subukia, njoo Maahad Nuri kwa mudiri Subukia. Allah
Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia. Hadi nuri ya shahiri yazidi kutuvutia.
Allah, swala na rehema pia zimshukie nabia, swala na rehema pia zimshukie nabia, na ali zake kiramu na sahaba wote pia, na ali zake kiramu na
Kwenu Abiri Hamisi pamoja na Hakimu Hamisi pamoja na Hamid Hamisi kutoka Ustaz Salim kule Moga. Wako wapi hawa? Changamkeni kidogo na Habiri. Kila mmoja ashikie hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limekuja swali linasema, maladhi yudkhilu nnasa fil jannati bil kathra, ni jambo gani ambalo litawatia watu katika pepo kwa wingi?
Aljawab, jawabu ni kwamba taqwallahi wa husnul khuluqi, ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Aktharul ma yudkhilul janna, wingi wa yale ambayo yatawatia watu katika pepo. Taqwallahi wa husnul khuluqi, ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Rawahu Tirmidhi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Musa Saif kutoka Kilindi, Tanga, kwa Diboma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An Abi Dardai radhiallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Dardai amwelelazi Mwenyezi Mungu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, innakum tudauna yawmal qiyama, hakika nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama, bi asmaikum, kwa majina yenu, asmai abaikum, na majina ya baba zenu, fa ahsinu asmaakum, yafanyeni mazuri majina yenu. Rawahu Abu Dauda, amepokea hadithi hii Imamu Abu Dauda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajiandae Saidi Yahya Athman.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairah mwelerazi Mwenyezi Mungu kala amesema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, idha laqiya ahadukum ahahu, pindi atapokutana mmoja wenu na ndugu yake, faliusallimu alaihi, basi amsalimie. Fa inharat bainahuma shajaratun, pindi atapo ukizuilia juu yake mti au jidarun au ukuta au hajaratun au jiwe, summa lakiyahu, kisha akikutana naye, faliusallimu alaihi, basi amsalimie. Rawahu Abu Dauda, ameipokea hadithi Imamu Abu Dauda.
Ajiandae Hamza Nuru pamoja na Juma Shahidun pamoja na Ramadhani Rajab, hawa wajiandae. Hivi sasa namuita kwenu Saidi Yahya Athman kutoka Tanga Handeni Mkata.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asunau, mafundi, alhazau, tengenezaji viatu, anajadu, fundi matandiko, alhadadu, fundi vyuma, atwabibu, daktari, almujabbilu, mwenye kunga mifupa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa mwita kwenu Hamza Nuru kutoka Tanga Lushoto Malindi. Tanga Lushoto Malindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Al-anwan, rangi. Abyadhu, rangi nyeupe. Ahmaru, rangi nyekundu. Akhdaru, rangi ya kijani. Azraku, rangi ya bluu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa mwita kwenu Jumaa Shahidun kutoka Tanga Lushoto Mlola. Sio Mlalo ah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Allahu ta'ala fi surati Nabai, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka katika surati Nabai. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Mwenyezi Mungu kufaulu. Hadaika wa anaba, mabustani na mizabibu. Wakawaiba atraba, na wanawali wenye kumalika. Wakasan dihaqa, na gilasi zenye kujaa vinywewa. La yasmauna fiha lagawan wala kidhaba, hawatasikia humo puo wala kukadhibishana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa tunamuita kwenu Ramadhani Rajab kutoka Tanga Lushoto Mlola vile vile. Changamka kidogo tuangalie mambo yanayofanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu alehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, utulbul ilma walau bisin, itafuteni elimu japokuwa China. Fa inna talabal ilm faridhatun ala kulli muslim, hakika kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila mtu Muislamu. Lawaun ibn Abdul Mubar, amepokea hadithi Imamu Abdul Mubar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Salim Ramadhani kutoka Tanga Lushoto Ziga. Tanga Lushoto Ziga.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, idha hakama alhakim fajtahada, atakapohukumu hakimu na akajitahidi, thumma aswaba, kisha akapatia, falahu ajran, ana yeye malipo mawili. Wa idha hakama ajitahada, na atakapohukumu na akajitahidi, fa akhta, na akakosea, walahu ajrun, ana yeye lipo moja. Muttafaqun alaihi, hadithi hii ni muttafaqun alaihi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Jumaa Ibrahim kutoka kule Manyara Zambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, mankara surata Yasin, mwenye kusoma surati Yasin fi lailatin, katika usiku mmoja, asbaha maghfura lahu, anapambaukiwa hali ya kuwa ni mwenye kusamehewa. Lawahu Abu Nuaimi, amepokea hadithi hii Imamu Abu Nuaimi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Yusufu Yahaya Burwa, Yusufu Yahaya Burwa Abahiha, mtu mzima Sharifu kutoka Tanga Handeni Sangeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Athimaru, matunda. Burtukalu, chungwa. Ananasun,
Nanasi, ambaju, embe, tufahun, tufaa, rumanu, komamanga, ijasun, peasi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya huyo utapata kiburudisho. Baada ya namuita sasa hivi utapata kiburudisho. Namuita huyu bin Muhammad kutoka Singida kule Iramba Shelui. Talha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
As-su'al, kuja swali nasema, hal yaqau talaqul maridhi, je, inatoka talaka ya mtu aliyokuwa mgonjwa? Aljawab, jawabu ni kwamba naam, ndio, yaqau, inatoka, walakin yahrum, lakini ni haramu, in kasada bihirmana zawjatihi min al-irth, akikusudia talaka hiyo kumnyima mke wake katika urithi, wa illa fala, na kama sio hivyo hapana uharamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa namuita kwenu Mursal Hussein kutoka Tanga Handeni Mkata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Ma taraktu min shay'in, sikuacha kitu chochote, yukaribukum ila aljannati, kinachowakurubisheni peponi, illa wakad hadathtu bikum bihi, isipokuwa hakika nimewahadisieni kitu hicho. Wama min shay'in, na sikuacha kitu chochote, yub'idukum anin nari, kinachoweka mbali na moto, illa wakad hadathtu bikum bihi, isipokuwa hakika nimewahadisieni kitu hicho. Rawahu Tabaraniyu, ameipokea hadithi hii Imamu Tabaraniyu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salimu Muhammad kutoka Lindi Nachingwea na Ipanga. Salimu Muhammad kutoka Lindi Nachingwea na Ipanga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala Allah ta'ala fi surati al-Kauthar, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika surati al-Kauthar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi msalie Mola wako na chinja mnyama. Inna shani'aka huwal abtar, hakika wenye kukubuguzi wewe yeye ni mwenye kuepukana kheri zote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa ni wakati wa kiburudisho. Tasoma kasida mbili kwa mpigo. Tasoma kasida mbili kwa mpigo. Itaanza kasida inayosema mahadu kwa elimu ya ongwao kaumu. Hii imetungwa na Mshahara ibn Semdoe na imetoa sauti na Ahmad Maulidi, na ndio atakayeongoza.
Inatoa yalo
Na nyingine ambayo tutaunganisha nayo ni ile inayosema tusifuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu kisha tupate kujua. Hizo zote zitaimba kwa pamoja, na hii imetungwa na Ahmad Maulidi Shauki na ameta sauti Ahmad Maulidi, na ndio atakayeimba huyo mwenyewe. Kwa hiyo
inatoa yalo muhimu, dini yao kuifahamu. Inatoa kuifahamu.
Ahadi kwa elimu
ya waongoa kaumu,
ahadi kwa elimu ya waongoa kaumu, inatoa muhimu dini yao kufahamu, inatoa muhimu dini yao kufahamu.
Inasifika kwa nidhamu na kufundisha elimu, inafundisha kwa nidhamu na kufundisha nidhamu, yajulikana Dar es Salaam mpaka miji ya huko Lamu, yajulikana Dar es Salaam mpaka miji ya huko Lamu.
Mahali kwa elimu yawaongoa kaumu, mahali kwa elimu yawaongoa kaumu, inatoa muhimu dini yao kufahamu, inatoa muhimu dini yao kufahamu.
Inafundisha yalo matamu kumpa kila Muislamu, inafundisha yalo matamu kumpa kila Muislamu, inawatoa wengi walimu vijana wenye kuhitimu, inawatoa wengi walimu vijana wenye kuhitimu.
Kwa elimu ya waongoa kaumu, mahali kwa elimu ya waongoa kaumu, inatoa muhimu dini yao kufahamu, inatoa muhimu dini yao kufahamu.
Wito kwenu Islamu, njoni Dar es Salaam. Wito kwenu Islamu, njoni Dar es Salaam, kwa Shekhe alohitimu fani zote ngumu ngumu, kwa Shekhe alohitimu fani zote ngumu ngumu. Mwisho na salamu zishuke kwa Balkasimu, mwisho swala na salamu zishuke kwa Balkasimu, na Ali wala kiramu na sahaba maimamu, na Ali zake kiramu na sahaba maimamu. Mahali kwa elimu ya waongoa kaumu,
inatoa
muhimu kuifahamu,
dini yao inatoa muhimu
Chunga usijetekwa, usijetekwa.
Tufuate madhehebu yale tusiyojua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Yamebadilika, chunga usijetekwa, usijetekwa.
Sifate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Tusifate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Maana mambo yamebadilika, yamebadilika. Chunga usijetekwa, usijetekwa.
Tufuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Tusifuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Maana mambo yamebadilika, yamebadilika, chunga usijetekwa, usijetekwa.
Elimu ni dhahabu, mjana kuomba tambua. Imamu Shafi ndo lako dhehebu, soma ile upate kujua. Elimu ni dhahabu, mjana kuomba tambua. Imamu Shafi ndo lako dhehebu, soma ile upate kujua. Muda tayari umeshafika, muda umeshafika wa kuwajua ya ndani yenye kutakwa, ndani yenye kutakwa.
Fuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Tusifuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Maana mambo yamebadilika, yamebadilika, chunga tusijetekwa, usijetekwa.
Hutaki kupata tabu, rahisi njia imeshatolewa. Dhumuni lako usiliharibu, fikiri bado hujachelewa. Kama hutaki kupata tabu, rahisi njia imeshatolewa. Dhumuni lako usiliharibu, fikiri bado hujachelewa. Zao dalili zimezihirika, zimezihirika. Usikubali kupelekwa pelekwa, pelekwa pelekwa.
Usifuate madhehebu Yale tusiyoyajua tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Tusifuate madhehebu yale tusiyoyajua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Maana mambo yamebadilika, yamebadilika, chunga usijetekwa, usijetekwa.
Uislamu tuna uharibu kwa kuyataka tusoyajua, twafanya vitu kwa kujaribu na kushindwa kuweza elewa. Uislamu tuna uharibu kwa kuyataka tusoyajua, twafanya vitu kwa kujaribu na kushindwa kuweza elewa. Sasa zama zimeharibika, zimeharibika. Chunga usijetekwa, usijetekwa.
Usipate madhehebu yale tusiyojua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Usipate madhehebu yale tusiyojua, tuchunguze kwa taratibu, kisha tupate kujua. Maana mambo yamebadilika,
Zishuke rehema kwa Habibu na maswahaba waloaminiwa, kumtaja kwetu ni wajibu ili tuzidi kubarikiwa. Zishuke rehema kwa Habibu na maswahaba waloaminiwa, kumtaja kwetu ni wajibu ili tuzidi kubarikiwa. Na hali zake waloaminika, waloaminika, mengi mazuri kutarajiwa, kutarajiwe.
Hivi sasa namuita kwenu Ikramu Ali pamoja na Ibrahimu Ali kutoka kwa Ustazi Hemedi Abdallah, Dar es Salaam, Bunju Chalinze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya akhi, ewe ndugu yangu, hali ya juzu lilmuslim, je, inajuzu kwa Muislamu dafnul kafir, kumzika kafiri?
Naam, ndiyo, yajuzu lahu dhalika, linajuzu kwake yeye hilo, lianna nabia sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara Aliyan radhiyallahu anhu, amemwamrisha Ali amuye radhi Mwenyezi Mungu, An yuwari Aba Talib, kumstiri Abu Talib, kama rawahu Abu Daud, kama alivyoipokea Imamu Abu Daud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wita kwenu Omar Ibrahimu Daudi pamoja na Khalidi Rajabu. Hawa kutoka kwa Ustaz Hussein Ramadhan, Dar es Salaam, Mabwepande.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ahi, ewe ndugu yangu, hal yahrumu intidharu al-imam, je, inakuwa haramu kusubiri imamu? Limaamumina, kusubiri maamuma, fi rukui, katika rukuu.
Aljawab la, jawabu ni kwamba hapana. La yahrumu dhalika, haliwi haramu hilo. Qala alfuqaha, wamesema wanazuoni wa fiqh, walau ahassa al-imam fi rukui, lau alihisi imamu katika rukuu, ghairi thani min as-salati al-usuf, isiyokuwa ya pili katika swala ya usuf, au tashahudu al-akhiri bidakhiri, au tashahudi ya mwisho aliyakuwa yupo ndani ya tashahudu. Lam yukrahu intidharuhu, hali makuruhu kwake kumsubiri huyo maamuma. Bal mubahu fil adhhar, bali inakuwa mubahu katika kauli iliyokuwa na nguvu. Hadha, yafahamuni vyema haya. Mughni al-Muhtaj, kisome kitabu kiitwacho Mughni al-Muhtaj. Wa hadha, assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa na muda kwenu Abubakar Zubairi pamoja na Ahmadi Muhammadi kutoka kwa Ustaz Jadua, Tanga, Pandeni kwa Mkonga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sualu ya akhi, madha yustahabbu liman faqada uhbatan nikah? Ndugu yangu, ni jambo gani linasuniwa kwa mwenye kukosa gharama za ndoa?
Aljawab ya akhi, anna aljawab an hadha as-su'al yaqul man faqada uhbata an-nikah yustahabbu lahu as-sawm. Jawabu ni kwamba ewe ndugu yangu, kwamba hakika jawabu la swali hili linasema mwenye kukosa gharama za ndoa kunasuniwa kwake yeye kufunga. Wabidhalik qala alfuqahau wa yaksiru shahwatahu. Intaha Mughni al-Muhtaj. Na kwa ajili ya hilo wamesema wanachuoni wa fiqh, atayavunja matamanio yake kwa kufunga. Yamekoma maneno, isome Mughni al-Muhtaj. Ana bunu Muhammad bin Ramadhan, mimi ni mtoto wa Muhammad mtoto wa Ramadhan.
Wassalam.
Hadha, yafahamu ni vyema hayo. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.
Hivi sasa naita kwenu Musa Abdallah Pamoja na Abul Hassan Omar kutoka Ustaz Omar Abdallah Juma kule Vingunguti, Dar es Salaam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ma hukmu man qata'at yadahu fawqa al-mirfaq? Ewe ndugu yangu, naomba hukumu ya mwenye kukatwa mkono wake juu ya mirfaq. Aljawab, yusannu lahu ghuslu ma baqa. Qala ulamau al-fiqh, fa in qata'a min fawqihi ay al-mirfaq nadaba ghuslu baqi al-'adad li'alla yakhluwa al-'udwu 'an taharatihi. Jawabu ni kwamba kunasuniwa kwake kuosha kilichobakia. Wamesema wanazuoni wa fiqh, ukikatwa kwa juu yake, maana juu ya mirfaq, kumesuniwa kuosha kilichobaki katika panya la mkono ili kisiepukane kiungo na tahara. Intaha. Yamekoma maneno ya wanazuoni wa fiqh. Mughni al-Muhtaj, kisoma kitabu kiitwacho Mughni al-Muhtaj. Wallahu at-tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hao nitakaoita sasa na wengine tapata kiburudisho, lakini tutafunga habari hii japokuwa bado wengi, lakini muda umekwenda sana. Kwa hivyo sasa namuita kwenu Hassan Khamisi Hassan pamoja na Mumtasim Abdul Majid, Mumtasim Abdul Majid kutoka Ustaz Ramadhani Hussein kule Singida Shelui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ndugu yangu, ma hukumu man ajaza anil qiyami, ni ipi hukumu ya mwenye kushindwa kuswali aliyekuwa amesimama?
Aljawab, jawabu ni kwamba qala fi Mughni al-Muhtaj, amesema katika Mughni al-Muhtaj, walau ajaza an qiyam, lau alishindwa kutokana na kusimama, qaada kaifa shaa, atakaa namna anayotaka, lakini iftirashuhu, kikao chake cha iftirash, afdalun, ni bora, min tarabui, kuliko kikao chake cha tarabu, wa ghairi, na kisiokuwa hicho, fil adhar, katika kauli yenye nguvu. Wa hadha,
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa muita kwenu Miraji Yasiri pamoja na Barakati Miraji pamoja na Zaradi Abbas, hao kutoka kwa Ustaz Jalali kule Tanga Bumbuli Mgwashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya akhwan, enyi kaka zangu, hali ya juzu, je, kuna juzu nadharu mraati ajnabiyati, kumtazama mwanamke aliyemtukana, min duni shahwa, pasi na matamanio.
La, hapana, la yajuzu nadharuha, hakujuzu kumtazama mwanamke huyo, bali yahrumu, bali kuna kuwa haram, illa idha qasada nikahaha, ila atakapokusudia kumuoa. Sunna nadharuhu iraiha, husuniwa kutazama kwake huyo mwanaume kumtazama mwanamke huyo, kabla al-khutba, kabla ya kumposa, wa illam ta'dhan, na hata kama hakutoa idhini, kama qala fi Mughni al-Muhtaj, kama alivyosema katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj. Dhalika, kuhusu hilo, hadha, yafahamuni vyema hayo na myafanyie kazi. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa nauita kwenu Hussein Jumaa pamoja na Swalehe Jumaa, hawa kutoka Ustaz Feruzi Singida, Igigundo Singida, si ndio hivyo natamka hivyo, ndio hivyo Igugu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya akhi, ewe ndugu yangu, hal yasihu lilbasir, je, inasihi kwa mwenye kuona, ay yaqtadi alama, kumfuata kipofu?
Aljawab, jawabu ni kwamba yasihu lahu dhalik, ndiyo linasihi kwake hilo. Qala alfiqhu wal a'ma wal basir fil imama sawaun ala an-nafsi. Intaha Mughni al-Muhtaj. Intaha. Imesema fiqhi, kipofu na mwenye kuona katika uimamu ni sawasawa katika nafsi. Amekoma maneno, isome Mughni al-Muhtaj, afahamu ni vyema haya. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa nawaita kwenu Abdul Ismail kutoka Ustaz Muhammad Kibagai, Tanga Handeni, kwa Msisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sala akhuna yakul, ameuliza swali ndugu yetu mmoja anasema, hal tatakararu tahia, je, kutajirudia rudia kuswali sunna ya tahiyatul masjid bitakarruri dukhuli masjid, kwa kule kujirudia rudia kuingia msikitini. Aljawab naam, jawabu ni kwamba ndiyo. Tatakararu bihi, itajirudia sunna hiyo kwa kule kujirudia rudia kuingia msikitini. Kala fi Mughni Muhtaj, amesema katika kitabu kiitwacho Mughni Muhtaj, watatakarraru bihi, na itajirudia sunna ya tahiyatul masjidi, aitwarabuha, maana kutakiwa kwake, ala qurbin fil aswahi, juu ya muda mchache mno, katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Intaha, yamekoma maneno. Soma kitabu kiitwacho Mughni Muhtaj utayakuta hayo. Hadha, yafahamu ni vyema hayo. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya tutapata kiburudisho, ndio tutakuwa tunafunga kwa leo kwa upande huo. Musa Hassan Pamoja na Abdallah Qasim kutoka Ustaz Sefu Zubeiri, Dar es Salaam Mabwepande.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
As-su'al, swali, hal yajuzu nabshul mayyiti bi khairi uzuri shar'i? Je, inajuzu kumfukua maiti pasi na uzuri wa kisheria?
Aljawab, la, la yajuz dhalika bal huwa haramu. Jawabu ni kwamba hapana, halijuzu hilo, bali hilo ni haramu. Qala alfiqhu wa nabshuhu ba'da dafnihi linaqiri wa khairi haramu. Imesema fikihi kumfukua maiti baada ya kumzika kwa ajili ya kumgulisha na vinginevyo, jambo hilo ni haramu. Ila lidhalulat, isipokuwa kwa dharura, biandufina bila khuslin, kwa kuzikwa pasi na josho, au fi ardhin, au kwa kuzikwa katika ardhi ambayo, au thaubin, au kakafiniwa na nguo ambayo, maghasubaini, viwili hivyo vikiwa vya kunyang'anya, au wakaha fihi malun, au imetuka ndani yake mali, au dufina li khairi qiblati la litakfini, au amezikwa kwa kuelekezwa isiyokuwa kibla, sio kwa ajili ya kumkafini. Fil aswahi, katika kauli iliyokuwa sahihi. Intaha, yamekoma maneno. Mughni al-Muhtaj, kaisome Mughni al-Muhtaj. Wa hadha,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fahimu Ahmed pamoja na Arafat Yasir kutoka Ustaz Abubakar Rashid, Dar es Salaam, Salasala Kinzudi kwa Mtenga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, ewe ndugu yangu, ma hukumu man, ni ipi hukumu ya ambaye safara swaiman, amesafiri aliyakuwa ni mwenye kufunga, ila baladi ruya, kwenda kwenye mji waliona mwezi.
Aljawabu, jawabu ni kwamba qala alfuqahau, wamesema wanawazuoni wa fiqhi, waman safara, na mwenye kusafiri, minal baladil akhari, kutoka mji mwingine, ai alladhi, maana mji ambao, lam yara fihi, hakuona ndani yake mwezi, ila baladi ruya, kwenda kwenye mji waliouona mwezi, ayada mahum, atafanya idi pamoja nao, ujuban, kwa wajibu, waqala yauman, na atalipa siku moja, insama 28, ikiwa amefunga siku 28. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa kutoka kule Mabwepande 200 kwa Ustaz Sharifu Ahmadi Rashidi pamoja na Lukumani Bakari. Ahmadi Rashidi pamoja na Lukumani Bakari kutoka Ustaz Sharifu Mabwepande 200. Baada hao kiburudisho moja kwa moja, tunahama moja kwa moja 200 au 200 sio 800.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ahi, ewe ndugu yangu, hatajuzu salatu ala maiti fil masjidi, je, inafaa kumswali maiti msikitini?
Rabaika, Aljawab, jawabu nasema naam, ndiyo, tajuzu zalika, linafaa hilo kumswali maiti msikitini.
Kala fukahauna, wamesema na zuoni wetu akifikihi, watajuzu bila karahatin, inafaa hilo kumswali maiti pasi na karaha yoyote. Bal tustahabu salatu alaihi, bali kulasuliwa kumswalia ail maiti fil masjidi, msikitini, illam yaghsha, kukitogopewa talwisahu, kupakaza uchafu. Intaha, yamekoma maneno. Mughni al-Muhtaj, kisome kitabu kiitwacho Mughni al-Muhtaj, takuta masala haya. Aza yafahamu ni vyema haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Kaswida au kiburudisho taunganisha kasida mbili vile vile, lakini naombeni ziwe ya beti mbili mbili tu sababu muda umekwenda. Kasida ya kwanza anasema qad qarra ainul mushtahi idh la badrun fi sama na kuendelea. Hii imetoa sauti na Ahmad Shauki na itaimbwa na Shabani Khamis. Na nyingine ambayo itaunganishwa nayo ni hiyo inasema tashaba alislamu bil mahad. Hii imetungwa na Ustaz Qasim bin Idris, alafu imetoa sauti na Ahmad Maulid Shauki na itaongozwa vile vile na Ustaz Shaabani. Kwa hiyo fanya beti mbili mbili kwa sababu muda umekwenda, tuingie katika jambo jingine.
إلزم بها مقيما يا ملتمس ما غاليا، إلزم بها مقيما. ألم بكم ما لا ظما في ذي بئار الزمزمة، ألم بكم ما لا ظما في ذي بئار زمزمة.
العين المشتري لها بدر في السماء، ملك العين المشتري لها بدر في السماء. علي بهذا العلوم الأديان السماء، علي بهذا العلوم الأديان السماء.
كم لج في هذا الحمى تفوقوا في المغنمة، كم لج في هذا الحمى تفوقوا في المغنمة. بابن الحسين يوسف سدد إلهي من رمى، بابن الحسين يوسف سدد إلهي من رمى.
العين المشتهي لها بدر في السماء، ملك العين المشتهي لها بدر في السماء. علي بهذه العلوم الأديان السماء، علي بهذه العلوم الأديان السماء.
صل صلاة ربنا على النبي الكرماء، صل صلاة ربنا على النبي الكرماء، وآله وصحبه الأتقياء الكرماء، وآله وصحبه أتقياء الكرماء.
قد كر عين المشتهي لا بدر في السماء، قد كر عين المشتهي لا بدر في السماء.
خذ يا حبيبي خير در، خذ يا حبيبي خير در القنا، ترقى به للعلم والموهب.
تشبع الإسلام بالمهد حتى بدا أهل الوجوه، تشبع الإسلام بالمهد حتى بدا أهل الوجوه.
الله
خذ يا حبيبي خير دوركنا، خذ يا حبيبي خير دوركنا، تركبي العلم والموهب.
الله ترفهت سكان تنزانيا حين اغتنوا بعلمه الطيب، ترفهت سكان تنزانيا حين اغتنوا بعلمه الطيب. كل المجاهد في تعلم فقد، كل المجاهد في التعلم فقد وصل لي وصل للمكامن الأدب.
تشبع الإسلام بالماء حتى بدا العجب، تشبع الإسلام بالماء حتى بدا العجب.
الله يا طول إلهي عمر شيخ لنا واحمل حمام ماكر الحريب، طول إلهي عمر شيخ لنا واحمل حمام ماكر الحريب. فصلوات ربنا وسلام، فصلوات ربنا وسلامه على طه النبي الأريم.
تشبع الإسلام بالماء حتى بدا الآل الوجوه، تشبع الإسلام بالماء حتى بدا الآل الوجوه.
طول إلهي عمر شيخ لنا واحمل حمى عن ماكر الحريب، طول إلهي عمر شيخ لنا واحمل حمى عن ماكر الحريب. فصلوات ربنا وسلام، فصلوات ربنا وسلامه على طه النبي.